Wamesema kwamba hatoweza kuendelea na safari, hakuweza kuendelea na safari kuelekea nchini Algeria kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho kwa sababu ya hitilafu za kiafya ambayo ilitokea wakati akiwa airport tayari pale pale. Tatizo hilo ndo lililomkuta limemfanya asiweze kusafiri na timu, lakini kama ni kweli basi ugua pole Aishi Salum Manula na uendelee, urejee kwenye afya yako salama. Lakini kinachozungumza zaidi ni kuhusiana na magolikipa wawili wa Simba Sports. Mpaka sasa hivi tunafahamu Kamara ndio golikipa nambari 1 wa Simba ambaye amesafiri na timu, lakini akiambatana naye pia Ali Salem. Waliosalia jijini Dar es Salaam ni Aishi Salum Manula pamoja na Ayub Lakred
Na Abeli pia.
na Abed, yes. Na kinachozungumzwa kwa magolikipa wawili hawa Ayub pamoja na Aishi ni kwamba huenda dirisha dogo wakapewa mkono wa kwaheri. Ulikuwa ni wakati sahihi wa Simba kuwaaga kama ikitokea wataachana nao wachezaji hawa, kwa sababu mpaka sasa hivi tunazungumza ibaki siku ngapi? 10.
Kuna siku nishawahi kumsikia mmoja kati ya mabondia hakufanya mazoezi asubuhi kwa sababu kutokana na hali ya mvua, si ndio? Nilibahatika kwenda Bunju siku ya Jumamosi na Simba walifanya mazoezi aliyakuwa mvua ikiwa inafanyaje?
Inanyesha.
Inanyesha. Kwa hiyo inawezekana kwenye fact labda ya mchezaji kupata matatizo akiwa airport, inawezekana pia likawa ni jambo ambalo lipo, lakini kama kuna nje ya hapo basi atakuwa ni mambo mengine, kwa sababu hii ni Afrika pia tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa ikawa inaleta wakati mgumu, lakini kuondoka kwa Aishi Salum Manula pamoja na Ayubu Lakred kama namna ambavyo inavyotajwa, hawa ni moja kati ya wachezaji ambao ni wapo kwenye eneo la goalkeeping. Ukiangalia Simba wamekuwa na mtaji mkubwa sana kwenye eneo la goalkeeping. Wana Musa Pinpin Kamara, una Aishi Salum Manula, una Ali Salim, una Abeli, lakini pia kuna golikipa mmoja pia kutoka katika upande wa timu B. Kwa hiyo ukiangalia wana zaidi ya magolikipa ambao takriban wanne ambao wenye quality bora. Nazungumzia hawa watatu ambao wapo kwenye upande wa top level. Kwa hiyo ukisema kwamba unaenda kwenda kuondoa moja kwa moja, inawezekana ikaja ikatengeneza athari kwa asilimia kubwa. Ni ngumu Simba kuwashuhudia wakienda kwenye upande wa dirisha dogo la usajili na likamalizika wakiwa na magolikipa watatu, magolikipa wawili wa kimataifa. Ni jambo gumu sana kwa sababu hata ukiangalia Pinpin Kamara kwa ni sehemu ya mpango kazi wa mwalimu kwenye kusajiliwa kwenye upande wa dirisha hili kubwa la usajili. Hii ni baada ya Ayubu Lakred kuweza kufanyaje? Kuweza kuumia. Lakini pia Simba hawakuwa na uhakika kama Aishi Manula anaweza akarejea kwenye upande wa timu. Yalikuwa yanazungumzwa mengi uondokaji wa Aishi Manula kwenye upande wa kikosi cha Simba, na hasa baada ya kuweza kupata nini? Kuweza kupata majeraha. Ilikuwa inazungumzika pengine angekaa mpaka mwezi Disemba ambao ni mwezi huu, lakini kwa bahati nzuri nadhani kutokana na effort ya mchezaji amepambana, na nadhani kuanzia kwenye mwezi wa 10 tulianza kumuona Aishi Manula akiwa amerejea kwenye upande wa pitch. Binafsi kama sehemu ya hawa kuondoka, pengine angeondoka golikipa mmoja, na possibility kubwa ipo kwa upande wa Ayubu Lakred kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa. Ili umsaini Elia Mpanzu inabidi mmoja afanyaje? Aweze kuondoka mchezaji mmoja, itategemeana aondoke Joshua Mutale, aondoke Ayubu Lakred, lakini nadhani asilimia kubwa ipo kwa upande wa Ayubu Lakred. Pengine inawezekana kwa Aishi Manula mazungumzo yakawa ni marefu zaidi kuhakikisha kwamba anasalia kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo kama ningekuwa sehemu ya mtazamo, ningemuondoa golikipa mmoja, mmoja angebaki kwa sababu siamini ningembakisha Aishi.
Okay. Yupi sasa huyo mmoja? Okay.
Ayubu ningeamua kuweza kufanyaje? Kuweza kuachana naye kwa sababu ni aina ya magolikipa ambao baada ya kwenda pre-season alikuja pia akiwa ameongezeka uzito, lakini baada ya hapo akaja pia akapata na majeraha.
Majeraha.
Hatujamuona akiwa amecheza, lakini Aishi tumemuona kwenye game mbili zaidi ya tatu akiwa yupo kwenye upande wa mlingoti. Namna ya quality ambayo yuko nayo, kwa hiyo inanishawishi kumuona akisalia kwenye upande wa kikosi cha Simba.
Tunamhitaji Tanzania One, lakini
Lakini pia tunamhitaji pia kwenye upande wa timu ya taifa.
ndio hapo sasa abakishe Tanzania One Simba na wakati nafasi ya kucheza hapati.
Mwakani inategemeana, lakini siamini kwa sababu tumemuita kwenye upande wa timu ya taifa. Hakuwa na match fitness hiyo ambayo tunaoizungumza. Alicheza mechi moja tu ya Simba dhidi ya Al Hilal. Baada ya hapo tumekuja kumuita kwenye upande wa Timu yetu ya taifa. Kama taifa pia tunamtegemea Aishi Manula kwa sababu ukiangalia Februari mwakani tuna michuano ya CHAN, si ndio? Ambayo itakuwa inakufanyika nchini Uganda. Kwa hiyo tunamhitaji Aishi. Si amini sana kwenye upande wa Ali Salim kama pengine anaweza akawa ni mshindani sahihi kwa upande wa Musa Pinpin, lakini uwepo wa Aishi pamoja na Pinpin inawezekana ikaongeza kitu kwenye upande wa kikosi cha Simba.
Okay. Ray, Aishi na Ayubu hapo.
Naam.
Waondoke wote, mmoja aondoke, mmoja asalie.
Well, nafikiri ukiangalia kwa sasa hivi hali ilivyo ndani ya klabu ya Simba, golikipa yoyote ambaye atataka kusalia inabidi akubaliane kwamba Musa Pinpin Kamara atacheza zaidi ya 85% ya mechi ambazo klabu ya Simba itakuwa inacheza. 85 kivipi? Ligi kuu, Champions League, hao watakaosalia mechi ambazo inawezekana mwalimu akafanya rotation labda ndo hizi za FA, yani na penyewe zile hatua za awali ndo mwalimu anaweza akafanya rotation katika nafasi ambazo ni ngumu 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 kufanya rotation, ni eneo la goalkeeper.
FA.
Ndio maana ukakuta hata kwenye squad kuna wachezaji labda 28 lakini magolikipa anakuwa wawili, wakienda sana watatu, lakini klabu ya Simba ina luxury ya kuwa na magolikipa wangapi? Watano. Ukiangalia pia age za hawa magolikipa, Ayub Lakred 29, Aishi Salum Manula 29. Katika umri huo unatakiwa uwe golikipa nambari 2, yani uendelee kusubiri. Lakini pia katika huo umri inatakiwa wewe uwe una perform ama uendelee kusubiria mwingine. Lakini pia ukiangalia kiwango anachokionyesha Pinpin kwa sasa, unaweza ukamchallenge wakati hauna match fitness. Unamchallenge wapi? Unaweza ukasema sawa, kwenye uwanja wa mazoezi onyesha, lakini match fitness ni match fitness. Yani ndio maana kila mtu analia kucheza kwa sababu unachokifanya mazoezini kuna utofauti na kile ambacho kinaapia kwenye mechi, pressure, rhythm ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri by far wote wawili they are too good kuwa nambari 2. Ayub Lakred alituonyesha alipokuja, aliperform vizuri, kuna watu wakamnunua imani, mimi pia nikiwa mmoja wapo. Manula we all know quality ambayo yuko nayo.
Okay.
Ifikie muda mimi nafikiri wote waondoke, japo ni rahisi kwa klabu ya Simba kuachana na Ayub Lakred kuliko kwa Aishi Salum Manula kwa sababu ya upro alionao, contracts, wages, nikiwa nazungumzia mishahara, bonus ambazo zipo kwenye mkataba wake, lakini pia uhitaji wa nafasi kwenye kikosi cha Simba. Simba anahitaji ku free space ili waweze kuregister wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa mtazamo wangu wote wanatakiwa kuondoka. Miaka 29 sio golikipa, hataki kuwa nambari 2 tena. Tuliona Emiliano Martinez alivyoondoka ndani ya klabu ya Arsenal. Sasa hizi ndo golikipa nambari 1 wa timu ya taifa ya Argentina na World Cup, na anacheza kwenye klabu kama Aston Villa. Yaani timu ndogo kama ile inatoa kipa ambaye ana World Cup lakini pia ni regular starter kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri they are too good kuwa nambari 2, na kuna timu nyingi Aishi anaweza akawa golikipa nambari 1 ukiondoa Simba, Yanga, maybe na Azam.
Hata ule Sergio Romero sasa alikuwa golikipa namba 2 United, timu ya taifa.
Yeah, lakini yule alikuwa yani amepewa authority kwamba mechi zote za michuano ambayo sio ligi kuu utacheza.
Ndio utacheza.
Sasa wewe hebu usema una Manula ambaye unataka kwa msimu acheze mechi 6 na unamlipa let's say milioni 10. Yaani kwa msimu acheza mechi 6 unamlipa milioni 10. Yaani wewe kama mfanyabiashara unaona hiyo ni biashara sahihi?
Ni utashi wa mwalimu.
Sasa ni wewe ndio ambao mtumii mwenyewe.
Yaani sio mwalimu. Yaani simtumii kwa sababu kuna mtu ni bora kuliko yeye. Lakini pia Justa, yaani ni lini Ali Salim Katolo atakuja kuaminiwa na wana Simba? Sababu kila ambapo amekuwa akipewa nafasi amekuwa anaonesha, japokuwa kumekuwa kuna shaking moments, we all know ni golikipa ambaye anakuwa, lakini ni golikipa ambaye kwa wakati mchache amepata exposure ya kutosha, amecheza timu ya taifa mechi kubwa, amecheza mechi dabi, amecheza zaidi ya dabi 2 nafikiri mpaka sasa, amecheza michuano ya Champions League, amecheza michuano ya kombe la shirikisho. Unataka nini kutoka kwa golikipa? Yaani golikipa nambari 2 Ni rahisi kupatikana kuliko golikipa nambari 1. Na unapoenda kwenye klabu kama ya Simba, ukiangalia kiwango cha Kamara, kama wewe ni golikipa lazima uwe na wasiwasi kwamba mi pale nitapata nafasi.